Vita inayoendelea isiyokoma baina ya Mungu na Shetani, na wanashindania mtu yule yule. Na mimi sitakuja niseme hapa watakaohudumiwa ni wale tu ambao walikuwa vizuri kabisa, na wataka hao wabovu. Yesu alikutana na mama Msamaria mbovu, ana wanaume watano, dakika ile ile akatoka kama mwinjilisti. Na huo ndio unaitwa unabii. Sasa unabii tunakuja kuconfirm tu ambavyo viko tayari. Tunaleta vipya ambavyo havikuwepo. Na watu wanaitwa manabii, lakini hata hapo kwenye wingu jeupe hawavuki kufika mbinguni, ila duniani wanaitwa manabii. Anatabiri tu ulizaliwa Januari 17, so what? Kwa hiyo kama nilizaliwa Januari 17, leta message ya Mungu hapa. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa Januari 17 anatakikana nifanye nini? Hello. Daudi, Mungu akamtumia katika umri mdogo. Mungu atakutumia katika umri wako. Nimeanza kutumika kwenye eneo la kufundisha na karama ya neno la maarifa na vingine nikiwa na miaka 15. Ndipo nilianza kutengeneza, nilikuwa nimeanza kutengeneza masomo kabla ya pale. Yaani somo la Roho Mtakatifu, sio la kusikia mahali kwa open quest. La Roho Mtakatifu kulitengeneza nikiwa na miaka 15. Kwa hiyo ninaposema Mungu anatumia watu, unajua nampenda Petro na Yohana actually. Walimwambiaje? Fedha na dhahabu sisi hatuna, ila tulicho nacho ndicho Mungu aliyenionekania nikiwa na miaka 15 ndio Mungu ninayekupa leo. Basi. Dunia inataka kuamini kwamba sisi tunaonekana machurch boy hivi, tumekaa kaa kikanisani kanisani hivi, ni watu wa shamba fulani ambao wamekosa vitu vya maana vya kufanya. Siku si nyingi dunia itagundua kwamba church boys ndio watu wa maana. Serikali itakuja kutafuta hekima kanisani. Taifa litakuja kutafuta hekima kanisani. Naposema maneno haya mpaka nasikia na nguvu. Nasema ulimwengu utakuja kutafuta majibu kanisani. Taifa la Israel. Vijana wale wana majibu ya uchumba, wana majibu tu ya maono ya fulani. Sijui kwa nini, sijui tulilogwa wapi. Asante Bwana Yesu, tunatoka kwenye hiyo mambo. Daudi alibeba jibu la taifa la Israel. Sisi lazima tuwe na majibu ya taifa. Hivi unanielewa? Lakini tunahangaika na vitu peti peti vidogo dogo havina maana. Kanisani tumekaliana kutoa tu unabii, wewe ni mke wa huyu, wewe ni mke wa huyu, ndio hayo tunajua. Swala la kuzungumza picha kubwa ya Bwana tunakoelekea hatumo. Very painful. Kanisani tukija tuna issue za kijinga jinga, huyu leo amevaa amechisha, huyu amemechisha, huyu leo huyu ameimba pale, mimi amenikera pale alipocheza, mimi sijaelewa. Ndio hayo tunahangaikia, tumeitiwa hayo. Ndio hayo Bwana alituitia tufanye. Tuna kazi ya kumdhihirisha Yesu wetu kwa ukubwa sana. Nataka nizungumze na wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Na hakika nimekuvuruga, kwa kuvuruga huko mimi nimefanikiwa, kwa sababu nitaka lazima nikuvuruge. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, anakadiriwa alikuwa na umri wa takriban miaka 17. Eji zile zile ambao sisi tunadhani ndio bado wako kwenye balehe, ndio hapo hapo Mungu anaweka programu yake. Bwana apewe sifa. Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu na miaka 11. Sijampoteza mpaka leo. Kama Mungu aliweza kuniwekea programu yake, nikafurika kabisa. Kufurika, yani kufurika. Na acho hapo madhabahuni miaka 11. Kama aliweza, kwa nini leo tuna watu wa miaka 17 kanisani hajui sauti ya Mungu? Halafu tunaambizana vijana wana nguvu, labda ya kubeba speaker tu. Esther anakadiriwa alikuwa na umri wa miaka kama 14 tu alipoandaliwa kwenda kwa mfalme, kwenda kuwa malkia. 14 years. Sababu Wayahudi walikuwa wananani mapema, hata umri wa Mariamu Nenda mkachimbe literature zenu. Umri wa Mariamu unakadiriwa ni takriban kati ya miaka 12 mpaka 14. Walikuwa wakishapevuka tu anaruhusiwa kuchumbiwa. Na chumbia yao ndio walikuwa wanachumbia, alafu anamwacha hapo akiba. Yaani anakuwa ameweka booking yake, bwana mimi huyu ndio wangu. Anamwacha pale akiba mpaka ndio maana Mariamu alikuwa anajulikana ni wa Yusufu wakati Yusufu alikuwa hajamuoa. Bwana sifiwe. Leo kuna majamaa yamo kanisani yanataka yakishatoa mahali yapate kila kitu, yaishi kama manandoa. Mkome kwa jina la Yesu. Yusufu alikuwa ameshalipa mahali, alikuwa hajamgusa. Kuna majitu, unajua haya mambo ni mambo ya siku hizi tu, ukishatoa mahali imeisha. Imeisha wapi wewe? Kuna ndoa bila madhabahu. Ndoa inabarikiwaga madhabahuni. Mungu ndio shahidi wa agano la ndoa. Wewe ya kwako ya geto imebarikiwa na nani? Ushike adabu.
Amen.
Yeremia anakadiriwa alikuwa na miaka 13 mpaka 16 alipoitwa kuwa nabii wa Bwana. 13 years. Huyu ni mtu alikuwa kinywa cha Bwana, anasimama anaeleza wazo la Mungu miaka kadhaa ijayo kwa taifa la Israeli. Vipi kuhusu wewe?